Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye wasia wetu wa 13 na 14 ni kuwa ukifikiwa na nyakati zozote ambazo waona kwamba kuwa umedhikika moyo wako kwa hofu, basi usibabaike, usilete babaiko kabisa. Huenda ikawa dhiki hizo ni maonjo, ni mtihani wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unalotakiwa ni kusubiri na kumtaka Mungu msaada kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona wakati moyo wako umekuwa na dhiki, usibabaike, pengine ni mtihani katika mitihani ya Mwenyezi Mungu ya kutaka wewe usubiri na ushukuru. Vile vile 14, la tastalim liuqdati lihsasi bidhambi, usijisalimishe kwa vifungo vya kuhisi dhambi. Dhambi ni lazima utazifanya, hakuna mwenye kuepukana na dhambi. Lakini ukifanya dhambi, kumbuka kwamba kwa dhambi urudi kwa yule uliomfanyia dhambi ambaye ni Ghafurur Rahim. Lakini usiketi ukazifikiria dhambi ikawa hisia zako zote madhambi, lakini ukavofanyi toba, ni hatari. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, moyo wako utaondoka dhiki, utajua kwamba kwa nkosa mmelifanya, lakini nimerudi kwa nilionkosea. Dhiki zitakuepuka insha Allahu Taala. Uhifadhi pia wasia wangu huu, kwa sababu sote tuko kwenye bahari ya dhiki hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.